Rais wetu wewe tunakupenda, shikilia Big Four, manake hiyo ndio size yako. Mambo ya basari na mambo ya kufungua mifereji midogo midogo, hiyo ni kazi ya mabunge na MCAs. Sisi kama Wakenya tunataka ukitoka utuambie maneno ya manufacturing, utuambie maneno ya food security, utuambie maneno ya housing na utuambie maneno ya universal healthcare. Sasa angalia vile ma MCAs tunamshusha rais wetu. Hiyo kazi bwana ni yetu sisi wabunge, maneno ya basari na maneno madogo madogo. Lakini rais, tulia hapo kwa Big Four. Na kama ilitoka kwa Big Four ikawa Big Fall, wewe sasa ng'ang'ania hapo kuinua tena. Kila mtu afanye kazi yake katika hii nchi, si ndio? Maneno ya BBI ashasema ya kwamba hii BBI ni ya wananchi, si ndio? Na sisi wananchi tumekataa. Ni kweli ama ni urongo? Kwa hivyo yeye hana haja ya kutoka huko State House akimbie huku na huku akiuza BBI. Amesema ni wananchi, wacha wananchi wamuoneshe kwamba sisi hatutaki BBI. Si ndio? Na kwanza mimi nataka niwatume nyinyi watu wa Isiolo. Kama Isiolo County itapitisha BBI, itakuwa kicheko cha dunia nzima. Kwa sababu hawa ma MCAs wetu, na mimi nataka niwaambie wale wako hapa, Isiolo inaenda kupoteza pakubwa sana BBI ikipita. Kwa hivyo kama watapitisha BBI, hao ni wakwenda nyumbani express. Tunaelewana? Milioni 2 mchukue na BBI muangushe. Manake milioni 2 munasema ni haki yenu. Kwa sababu mnasema wabunge wanapewa. Mimi napewa milioni 5 ka grant na napinga BBI. Tunaelewana? Mimi sipewi pesa hizo kwa sababu ya BBI, ni haki yetu, na tunataka ma MCAs mkiwa mnapewa milioni 2 mchukue, lakini muangalie maslahi ya watu wenu. Tunaelewana? Na hata wakipitisha, tumesema watakuwa wameshajitegezea njia ya kwenda wapi? Njia ya kwenda wapi? Bila huruma, njia ya kwenda wapi?